Mtazamaji wa Ayoma TV, tumekutana na moja kati ya shabiki nguli wa Simba Sports Club na si mwingine ni Simba Ulaya, Simba Nyatiwi, Simba sio kuku, mzee wa pasi milioni. Tupo naye hapa, brother yako brother.
Bana fresh fresh kabisa kaka, fresh.
Simba hii inazidi kuwapa watu pressure.
Kama kawaida unajua yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha tumekutana tena mara mwisho nafikiri kwa mechi yetu na Mbeya Kwanza ile pale, kila kitu kakaangu, nashukuru.
Bwana Simba sasa hivi hali sio mchezo. Inazidi kuwapa pressure wapinzani.
Kawaida najulikana Simba jinsi tulivyo, timu yetu, viongozi wetu na benchi letu la ufundi, wana Simba wote mara nyingi wanawaambiaga sana wachezaji wako kuwapa ushirikiano na benchi lako la ufundi na viongozi wako wote. Ukiwapa ushirikiano utopata hasara aina yote, yani utakuwa umezoea kwa kila jambo. Kwa hiyo sina wasiwasi wa aina yote na timu yangu kaka.
Tegemee nini kwa Simba hii? Unaona kikosi chake kilivyo, aina gani wachezaji ambao unaona wanaenda kuwa chachu kwenye chachu ya ushindi ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas?
Hayo kwa yote, wana Simba tumejipanga, tuko vizuri. Ukiangalia wengi wametoka mikoani, wacha wa Zanzibar kutoka Zanzibar, wacha wa mikoani kama Moshi yule akina Ninkia na ndugu yake Jonathan Ninkia wapo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya game hiyo hapo yetu ya Jumapili. Watu wengi sana wamejileta, wengi sana wamejileta wengi. Ukiangalia vijana wa Wiso wote wale wakina Anthony wote. Yani hatuna wasiwasi na yote, tuna uhakika wa kupata pointi 3 Lupaso. Itategemea tu wachezaji wangu watamka katika hali gani, kwa sababu hii mechi ya kimataifa tofauti na zetu za hapa za kimataifa. Kama wachezaji wangu kwa jinsi ninavyowajua wachezaji wangu kwa kikosi nilichokuwa nacho sasa hivi, hii mechi wakae wajue kabisa tunataka tupate pointi 3 muhimu, na sisi tutakuwa uwanjani kwa wingi kwa ajili yao wao. Wao kama wao. Ukiangalia kama leo hii ni Ijumaa, leo Ijumaa wapo wenzetu Waislamu walikwenda kama kuna Ustaz Yusuf pale wakipata na Kongo walikuwa msikitini kwa ajili ya kuiombea Simba. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wachezaji wetu wakae waelewe, wasikubali kuwapa wale nafasi ya kuutawala mpira. Yaani wakipambana, wakijituma, wakipambana, wakijituma, yani jinsi wanavyojituma ile tunavyoona kwenye ligi, waongeze spidi mara 5 yake. Wale ASEC mimi na imani hawatoki. Kama watacheza kila kiwepesi wepesi, yani kiwepesi wepesi, tunaweza tukaadhibiwa. Lakini kwa vile Simba sio kuku na Simba nyatiwi, na imani wachezaji wangu watapambana, watajituma, watajituma. Mpira bwana ni kujituma, mpira ni kupambana, mpira yani ni kujituma, mpira ni kupambana. Na uhakika kama watajituma, watajituma kisawasawa, tunapata matokeo kweupe, uhakika ninao. Na mashindano kama haya, unajua ugumu wake ni kitu kimoja. Ukipata nafasi zitumie. Hasa ukipata nafasi 3 hata moja utumie, ukipata 4 hata moja utumie. Matokeo yake wapinzani wale wanaweza kupata moja wakatuadhibu, ikawa shughuli tena imeisha. Lakini na imani na benchi langu la fundi na wachezaji wangu na uhakika watatupa sisi matokeo. Kwa hiyo najua na kelele zetu za wanasimba za kupiga zile vibe letu lile, kama tuondoke vile, kama yani kama tutaki vile, kama tupo hivi, tutapata matokeo. Sina wasiwasi na yote kakaangu, sina wasiwasi na yote.
Simba hii ya misimu minne iliyopita imetawala sana kwenye klabu bingwa. Sasa hivi imedondokea kwenye shirikisho. Mnaona Simba hii ina chachu gani? Simba hii tutegemee nini wewe Simba hii unavyoiona Simba yako ya msimu huu?
Sina wasiwasi, sina wasiwasi. Ile tulifanya makosa kidogo, ndo kama nilivyokuwa nimeambia watu, tumetoka kwenye pilau tukamia kwenye wali mweupe, ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo kule tulifanya makosa tuliyofanya hapa Lupaso, kwa hiyo sitegemei tena kuona makosa kama yale. Wale tuliwafunga kwao. Cha ajabu hapa tukaja wao Galaxy wakaja wakatufunga hapa. Kwa kweli ilituma wengi, hakuna hata mwana Simba aliyokuwa amelizika na tukio lile, lakini ndio mchezo wa mpira jinsi ulivyo, yani ukifanya makosa wenzako wanakuadhibu. Kwa hiyo na uhakika wachezaji wangu watakuwa wamejifundisha vitu vingi sana. Yoyote yule atakayepangwa ajijue kwamba mimi ni mwana, yani mimi ni ule mnyama Simba, kwamba nimechaguliwa na wana Simba wa Afrika Mashariki na Kati na Tanzania nzima, wote wananiangalia, duniani nzima wote wananiangalia. Wakae waelewe, wapo watu kabisa wako nje ya Tanzania kwenye mabara mbalimbali. Ukiangalia kama Hussein Alale huenda akaingia leo au kesho kwa ajili ya kuangalia hiyo game pamoja na ASEC. Kama itashindikana anaweza tu akabaki zake London kwa ajili ya kuangalia yeye pamoja na familia yake. Wako wengi Tokyo, Japani, wakina Haji Abdalla nao vile vile wanaifuatilia Simba. Simba wakae waelewe kwamba hakuna timu moja, yani hakuna shabiki wa Afrika yasopenda kuiangalia Simba Sports. Wao wenyewe kwanza wakae waelewe kwamba kuna umati wa watu wapo kwa ajili yao, wanawaangalia wao, wasiwe na wasiwasi, wapambane. Sisi tunachotaka wapambane, tutakupa uwanjani kwa ajili ya kuwashangilia. Wao wajitume, wapambane. Wakipambana, ishara Mwenyezi Mungu Atatupa matokeo, mimi na uhakika tu. Na uhakika tu.
Simba hii inatisha.
Kama kawaida, si unajua slogan yangu ile ile Simba Sukuku na Simba Nyatiwi, ndo vitu vyenyewe ndo kama hivi, na kwenye mashindano kama haya ndo lazima iwe hivi. Tumejipanga, tuko sawa sawa. Hata ukiangalia ile mimi ndo Zidane wa Mburahati zote ile kwa tawi la Mo pale kwa kina Sauda la Rashid Lubea pale Mama Pati na wote wakina Maugila wale tawi la Mo Santos Mburahati wamejipanga kwa ajili ya mechi hii, na matawi mengine sijui Vuvuzela kina Elias wa Vuvuzela na matawi mengine wakina wale wa Temino wale wote wakina Maktalima wote tumejipanga, tuko kamili gado. Ukija kuangalia rafiki yangu Aleni Pazi na familia yake wote wamejipanga, yani tumejipanga, tuko vizuri mno na uhakika kabisa. Piga ua, piga ua, kichwa cha nyoka kitakuwa kibebi mzigo. Na uhakika matokeo lazima tupate kakaangu. Sina pressure na yote, naamini kikosi changu, naamini na sio siku ndio itakuwa kama ratiba zangu vile vile. Ni Jumapili 12 Nairobi, naingia parokia Takatifu Mburahati pale, nikitoka naenda gereza la Keko kuangalia mabusu, nikitoka tu kuangalia mabusu, kuwatembelea mabusu wawili watatu, moja kwa moja naingia Lupaso kwa ajili ya kusubiria game. Sina wasiwasi na yote tu kakangu.
Una chama.